Mary.
Mary, nini kimetokea Mary?
Ndio. Nilikuwa siwezi hata kumeza mate, sasa hivi ameacha kabisa hadi mate naweza kumeza.
Vimbe zilikuwa zimekuzunguka na uliambiwa utafanyiwa operation, lakini sasa hakuna tena kitu.
Zilikuwa zimenizunguka. Ndio. Ndio.
Yesu mtenda miujiza amekukumbuka. Njoo nishike mkono. Yesu Kristo aliyeondoa uvimbe aondoe na matatizo yaliyosalia yasirudi tena.
Naitwa Margareti Munishi kutoka Moshi. Hii hali ilinisumbua tangia nikiwa chekechea mpaka sasa hivi nimemaliza form 4. Bado ilikuwa haijaisha tu. Napiga sindano na dawa hivyo ila haziishi. Ila sasa hivi nilivyokuja hapa kwa Kuhani Musa nilikuwa namsikiaga tu, ila leo nimekuja kujionea. Ameweza kunitendea, sasa hivi naweza kumeza mate, sisikii kabisa kunauma. Ulikuwa ukimeza hivi kabisa unasikia amekaza anauma, wala chakula cha mtemo akiingii, unashindwa kupumua, unapumua kwa shida. Nilisikia kama kitu kinaachia, kama kinayeyuka hivi. Ila sikuamini, nimeshika hivi na nasikia kama hamna kitu kinachouma tena.
Yaani alikuwa na mauvimbe pande zote mbili ambayo yani yametangia ipo shule ya msingi mpaka sasa hivi kashamaliza na form 4, lakini bado yalikuwa yanamsumbua. Tumehangaika sana kumpeleka hospitali, kutumia dawa za kienyeji, lakini bado hakupona. Tumempeleka hospitali kubwa, tukaambiwa hawezi kupona mpaka atakapofanywa operation, lakini tulikataa kufanywa operation. Basi tunamshukuru Mungu alipofika mahali hapo, kuhani maombi alivyokuwa anaendelea, kuhani alivyosema kuna tetemeko linapita, kulikuwa kama mdomo wake unatetemeka hivi. Baada ya hapo nikamwambia fungua mdomo. Maombi yalivyoendelea, nikamwambia hebu fungua mdomo niangalie. Nimemwangalia, yani zile uvimbe zimenywea, zimeachia kabisa njia ya kupitisha hewa. Maana yani zilikuwa zimembana kabisa, yani mpaka kumeza mate ilikuwa ni shida, kula kwenye ilikuwa ni shida, zilikuwa zinamfanya na anakuwa na homa za mara kwa mara, kichwa kuuma. Yani yeye muda wote alikuwa ni mtu tu wa kuumwa, mtu tu wa dawa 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 dawa. Lakini nilivyomwangalia leo yamenywea kabisa. Yani hapa sasa hivi unaona kabisa njia kabisa ile, unaiona kabisa ile njia na hewa sasa hivi inapita, anaweza kupumua vizuri. Juzi nikawa nimechukua maji ya mfuniko mweupe. Alikuwa ameanza kuumwa tu sikio tu ghafla. Tukatumia maji ya mfuniko mweupe tukamwekea akapona, na leo Yesu amemtendea muujiza. Mauvimbe kwenye koo hayapo, yamenywea kabisa, na ukimwangalia unaona kabisa ni mlango na ile njia kabisa ya kupitisha hewa inaonekana.
Mimi naambia Mungu anaweza na nakaribisha tena nao waje kwa kuhani, waje wajionee miujiza, kuhani anaweza.